Well, natumaini mambo yako yanakwenda fresh kabisa. Karibu basi kwa mara nyingine kwenye YouTube channel yako pendwa kabisa ambayo huwa inakupa update mbalimbali kuhusiana na mambo ambayo yanakuwa yana trend ama kutokea ama kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, lengo likiwa ni kukuburudisha, kukuelimisha na kukufundisha pia kutokana na matukio hayo hayo ambayo yanaendelea. Of course mambo ni mengi ambayo yanaendelea, lakini kama kawaida ukisikia sauti yangu basi jua kwamba kuna kitu ambacho nimekusogezea ambacho na mimi natamani wewe ukifahamu kwa namna moja ama nyingine. Sasa bana, hapa nimekuja na habari ya Mheshimiwa Jaguar from Kenya ambaye anafahamika kama mbunge wa huko Kenya. Hope unakumbuka kwamba siku za hivi karibuni za mwezi wa 8 mwanzoni, pindi kile cha birthday ya Dylan mtoto Hamisa Mobetto, huyu bwana alizua gumzo pale ambapo alipomposti yule Dylan. Sasa watu wakasema Jaguar umemposti Dylan. Watu wakaanza kukumbuka kipindi kile, huyu mtoto kipindi kile alivyokuwa anazaliwa Hamisa Mobetto alikuwa karibu naye sana, mara sijui nini na nini, kwa hiyo huyu ndo baba wa mtoto. Unaona, sasa watu wakakompea ya kule nyuma wakaleta ya sasa hivi, wakaona kabisa kwamba Jaguar alimposti mtoto wake ama alimuishi mtoto wake. Lakini pia kuna habari ambayo nilikusogezea juzi kati kuhusiana na jibu la Uncle Shamte alivyomjibu yule shabiki aliyemwambia kwamba unaposti tu watoto wa wengine, mbona hivyo, yani mbona unabagua watoto wengine au mbona unabagua damu zake nyingine. Yani alikuwa anamaanisha kwamba unaposti watoto wengine alafu unabagua damu nyingine za Diamond, kwa sababu Uncle Shamte alikuwa anapenda sana kuposti picha za Nillan na pamoja na Tiffah, lakini Uncle Shamte akamjibu akamwambia damu zake unazijua. Pale ndo tukapata jibu, huenda huyu Dylan sio mtoto wa Diamond Platnumz, japokuwa kipindi kile Diamond alithibitisha kwamba Dylan ni mtoto wake, ni miongoni mwa watoto wake, na mambo yote ya malezi, matunzo ya mtoto Dylan yote anashughulikia Diamond Platnumz. Sasa swali likabaki, je, Diamond ni baba mlezi wa huku Tizila, baba mzazi ndo yule Jaguar ambaye yuko Kenya ama ni vipi? Sasa ishu kubwa, kuna ishu ambayo imetokea kwenye Instagram page ya mheshimiwa huyu Jaguar. Nimeona ni vema nawe nikusogezee ili uweze kujua mheshimiwa amefanya nini tena, maana kule kule ndo tulipata kuiona ile posti na tukaijadili. Sasa hili lililotokea kwa kuwa limetokea kule kule, basi nami naona ni vyema nikujuze na wewe uweze kujua ni kitu gani kwa ambacho kimetokea kumuhusu Dylan kwenye peji ya Jaguar. Kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nahitaji kukizungumza. Lakini sasa hivi nikukumbushe tu, kama hauja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakutana na alama kengele, pia utaibofya. Kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia hapa hapa, na usisahau vile vile kuonyesha support yako kwa kulike na kushare pia. Of course Jaguar amekuwa ni mtu ambaye anaposti picha kadha wa kadha, picha tofauti tofauti kwenye Instagram page yake, na watu wamekuwa wakimfuatilia. Unajua vile mafans, kama kuna watu ambao wanakufuatilia zaidi, basi kila mara watakuwa wanatembelea page yako na kuangalia vile vitu ambavyo huenda ulishaviposti au vipi ambavyo umeviposti. Sasa kukiwa na mabadiliko, lazima watu watajiuliza kwamba he, mbona kuna kitu hapa kimebadilika kwenye akaunti ya huyu mtu. Ataanza kujaji kwa sababu ni mtu ambaye anatembea mara kwa mara, anatembelea mara kwa mara page yako. Lakini pia Jaguar alifatwa na watu wengi sana wa Bongo baada ya kugundulika kwamba amemposti yule Dylan na story nyingi kuzungumzwa kuhusiana na Dylan pamoja na huyu mheshimiwa. Na ndio maana wabongo wanapenda sana mara kwa mara kwa mara kutembelea ile account. Sasa bana, watu wameenda pale alafu wameona da, ile picha haipo, eti picha ya Dylan mheshimiwa kaifuta. Watu wanajiuliza, je, Hamisa Mobetto ndo amekwambia uifute hiyo picha ama wewe mwenyewe kwa kuwa ilikuwa ni wishes za birthday, tuna birthday imeisha ndo umeamua kuitoa ama ni vipi? Sasa bana, watu walivyoenda kule wakaiona hiyo picha haipo, wakaona bana, embu bana usituchezee akili zetu. Wakaona sasa wamuulize mheshimiwa kwenye kwa njia ya comment kwenye zile posti ambazo anaziposti, huenda anaposti yeye na familia yake, yani posti yoyote ile, wabongo wanaenda pale wanadondosha comment, where is Dylan? Hi, umempeleka wapi Dylan wetu? Mbona umedelete picha ya Dylan? Unaona watu sasa wanaojiuliza hawapati majibu kutoka kwa mheshimiwa. Na of course ukiona kitu kama hiki kimetokea tu ghafla, lazima wewe mwenyewe ujiulize mara mbili mbili, kwa sababu ni habari ambayo ilikuwa imetrend zaidi zaidi na zaidi. Sasa wewe unahisi ni kwa nini mheshimiwa amefuta picha ya Dylan? Na je, yale maneno ambayo yanazungumziwa kwamba huenda Dylan atakuwa ni mtoto wa huyu mheshimiwa, wewe umeyaonaje? Lakini pia ngoja nikusomee baadhi ya comment ambazo Wamezicomment waja kupitia posti fulani ambayo huyu mheshimiwa Jaguar ameiposti akiwa yeye na watoto wake, akaandika caption inayosomeka family. Sasa watu mule waka comment, wengine wakasema kumbe una familia nzuri, lakini wengine wakasema mbona sasa umewaposti hao watoto wako, mbona umenanilia haujamposti mtoto wa Hamisa au haujamposti mtoto mwingine wa Dylan, mbona unamtenga Dylan? Lakini mwingine akasema mbona umeifuta picha ya Dylan, unaona? Lakini wengine wakasema mbona hujamweka Dylan boss hapa, angetakiwa awepo na Dylan kwa sababu na yule naye ni mtoto wako. Mwingine akasema mtoto wa Hamisa mbona hayuko kwa picha? Lakini mwingine akasema mbona umedelete picha ya Dylan, unaona? Kwa hiyo yani ndio hivyo. Kuna huyu akajibu akasema Hamisa amesema adelete, afa akaweka viemoji vya kucheka. Sijaelewa ni kwa nini mheshimiwa amefanya hivyo, wamedelete hiyo picha ya Dylan, lakini waja wanatamani ama wadau wanatamani kufahamu ni kwa nini amedelete. Though ni kwamba ni swali gumu sana ama ni vigumu sana kupata majibu kutoka kwake. Unajua Waswahili wa Pemba najua na kwa vilemba, huenda sisi tunayazungumza we, lakini wenyewe mama mtoto ambaye ni Hamisa Mobetto pamoja na huyu mheshimiwa wanajua ukweli wote, na ndio maana wanakaa tu kuwachora vile ambavyo mnazungumza. Haijaishia hapo, nimeona hata kuna watu wanamfananisha huyu mtoto wa kiume wa mheshimiwa huyu Jaguar kwamba anafanana na Dylan muonekano wake. Kuna picha moja ambayo mheshimiwa aliiposti ya huyu mtoto ya huyu mwanae wa kiume siku za nyuma kidogo zilizopita. Nikaona vile vile wadau wameenda kucomment pale wanasema da, huyu hii ni kopi kabisa ya Dylan. Hakika wewe babako ni yani hakika wewe ni baba wa Dylan. Mbona huyu mtoto sasa kama ni wako na mbona anafanana na mtoto Hamisa Mobetto? Kama unavyofahamu yule Dylan kusema kweli sura yake haijaenda kwa Diamond Platnumz. Ndio maana watu wanakuwa wanaamini amini hizi habari kwamba Diamond sio hana yani mtoto wake sio Dylan na vitu vingine kama hivyo. Sasa hii picha ya huyu mtoto pia imezua gumzo, unaona. Sasa kuna huyu fans ama kuna huyu timu Wema akasema una familia yako nzuri, kwa nini unatafuta kiki kwa familia za watu? Sasa wewe mtu mzima, unaona. Akamwambia kumbe pale nanile Jaguar alivyoposti picha ya familia yake, akamwambia una familia nzuri, kwa nini unatafuta kiki kwenye familia za watu? Yani ameona kwamba alivyomposti yule Dylan alikuwa anatafuta kiki labda, unaona. Lakini kuna mwingine ni fan ama ni timu vile vile ya Hamisa Mobetto akasema jamani, huyu tumemchekea sana, anamtafutia kiki mtoto mdogo asiye na hatia kwa ujinga wake, alafu anaposti familia yake kwa furaha. Akamkosea sana Dylan, lazima alijua hilo, kafanya Dylan kutukanwa, sijui anajisikiaje kama mzazi, inatakiwa aombe msamaha, mimi kanikera sana. Kwa hiyo kuna watu wale ambao walikerekwa sana na huyu mheshimiwa, hasa ile page ya nanilia ya wale ile timu Hamisa Mobetto walikerwa sana, sio Hamisa, zile timu, unajua vile kuna timu mbalimbali ikiwa umempenda mtu basi unaweza ukaunda katimu kumshabikia mtu fulani. Kwa hiyo yani ndo huyu mwanatimu anajiita Mobeto. Anajiita Mobeto to the top. Amesema kwa maoni yake ni kwamba yeye amekerwa sana na kitendo ambacho alikifanya Jaguar, kwamba yani alikuwa anatafuta kiki kupitia mtoto wa watu. Lakini kupitia hiyo picha ambayo mheshimiwa alimposti mwanae wa kiume ambaye anafanana na Dylan, watu wakawa wanasema hey, jamani, mbona huyu mtoto amefanana na Dylan? Yani ni kopi kabisa kabisa ya Dylan. Huyu mwingine akasema dogo kafanana na Prince Dylan Dangote, kwani wana undugu? Naomba unijibu please. Mwingine akasema huyu mtoto ni Dylan mtupu. Huyu akasema huyu kafanana na Dylan. Jamani, kuna mwingine akasema, akacomment akasema Dylan. Kuna mwingine akacomment akasema kafanana na Dylan. Mwingine akasema same with Dylan 100%. Kwa hiyo unaona kabisa kama muonekano wa huyu mtoto wake pia muonekano wa mtoto wa mheshimiwa huyu Jaguar wa kiume anafanana na vile, anafanana na muonekano ama anafanana na sura, anafanana sura na Dylan. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimewafanya watu wazidi kuamini kwamba huenda kuna kitu ambacho hatukijui kinachoendelea. Lakini swali ambalo mimi najiuliza Hadi leo ni kwamba inakuwaje sasa haya mambo yanatokeaje wakati Diamond alishawahi kutuhakikishia kwamba Dylan ni mtoto wake, na tunaona anatumia nguvu kubwa sana katika kumsupport Hamisa Mobetto, katika kumsupport vile vile hata Dylan, unaona akijua kabisa kwamba ile ni damu yake, yanahitajika malezi, yanahitajika support kwenye masomo yake, malazi, mavazi na vitu vingine kama hivyo. Mimi sijajua jamani, mwisho wa siku utakuja tukujua ukweli wake, kwa sababu duniani hakuna siri, vyote ambavyo vinaendelea tutapata kuvijua baadaye. Sasa hivi nimekusogezea hilo ili ujiulize na wewe ni kwa nini unahisi ni kwa nini mheshimiwa ameifuta picha ya Dylan kwenye akaunti yake, japokuwa ni maamuzi ya mtu tu. Mtu ukiwa na akaunti yako ama page yako unaweza ukafanya kile ambacho unakitaka, unaweza ukaposti ukaja ukaifuta, yote kheri. Sasa kwako unalionaje hili? Nakupa uhuru wa kudrop comment yako, lakini kwa habari nyingine usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii.